Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Naamini hata wenzetu kata nyingine wataiga. Pia nimpongeze sana Amlan Baba, mlezi wetu wa jumuiya ya wazazi kata Ilala, pia kwa ushirikiano wake kwa kuandaa hii Wazazi Cup, tunakushukuru sana. Mimi sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kusema wanangu, si wadogo zangu, michezo ni afya. Siachie hapa, muendelee na michezo hii, tushikamane ili sasa mwisho wa siku mwenyekiti wa kata itakapofikia mwisho sasa, naamini tena ujaribu kufanya na Imran Baba, tutoke kata yetu ya Ilala tukacheza hata kata nyingine huko pembezoni, ili tuone sisi tuna uwezo gani kwenye kata yetu ya Ilala.
Majina naitwa Sabri Abdalla Sharifu, mwenyekiti wa wazazi kata Ilala. Leo siku ya pili, mashindano ya Wazazi Cup yakiendelea katika uwanja wa Gadeni, zikikutana timu mbili, FC Kasulu pamoja na Sharif Shamba. Na mpira mpaka sasa hivi unaenda vizuri na mashindano yetu yanaenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yote tuliyoyapanga Mungu kazidi kuyapa nguvu zaidi. Kikubwa sana tunapenda kuwashukuru G1. Hapa nyuma yangu kuna ambulance ya G1 wamekuja kutusapoti katika swala zima la first aid, na kama unaona G1 wapo hapa, wamekuja na ambulance kwa lolote ambalo litalotokea wao watakuwa wepesi kutusaidia vitu kama hivi. Kikubwa zaidi, haya mashindano kila siku inapozidi kwenda mbele yanazidi kushika kasi na nguvu kubwa. Naamini tuko vizuri kata Ilala. Karibuni sana wadau wa mpira, wa mashabiki pamoja na viongozi, karibuni sana katika kata yetu hii ya Ilala.
Naitwa Imran Jafar kwa maarufu na najulikana kwa jina la Imran Baba. Mimi ni mjumbe wa kamati ya michezo katika jumuiya ya wazazi na nimefurahi sana mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi alinifuata kata ya Ilala na kufanya hizo tournament na tukaorganize hizo tournament kwa ajili ya vijana wetu. Sisi kama wazazi lazima tuwalinde vijana wetu wanaopenda kucheza mpira. Na hiyo mpira tournament ikiisha tu ni sio mwisho tu, tutakuwa tunaendelea kuweka tournament mbalimbali na kila baada ya miezi mitatu, miezi minne, yani kwa mwaka itakuwa mara tatu au mara nne, kuna tournament itakuwa tofauti tofauti, na tutajaribu kuweka tournament ya wazee pia na wamama pia. Na mimi nawashukuru sana wakina G1 wametuletea ambulance hapa ili dharura lolote ikitokea ambulance ipo. Na namshukuru ndugu yangu Ahmed Sidik ametusaidia katika mambo ya first aid, na yeye ni mmiliki wa kampuni ya Top Force Security Company na ametusaidia sana katika mambo ya first aid hapa. Ni mechi ya la pili na Top Force Security watakuwa wanatusaidia hapo mambo ya huduma ya kwanza tuseme, yani first aid, huduma ya kwanza mpaka tournament itakapoisha. Vile vile G1 Security watakuwa wanajitolea kwa ambulance mpaka tournament itakapoisha. Na washukuru hao.
Asanteni ndugu viongozi kwa kunialika kuongea na vijana wenzangu. Kwanza hongereni kwa kushiriki na ninamikaribisha, karibuni sana. Wengine tunafahamiana, tunakutana mitaani katika harakati za kutenda kazi. Sisi wote ni wamoja, tunajenga nyumba moja. Kwa mwingine atachimba foundation, mwingine alete tofali, mwingine ataleta bati, mwingine msumari. Lengo hasa la michezo yetu tuweze kuimarisha umoja wetu, afya zetu, na ni kwa ajili ya ajira. Hivyo sitarajii kuona fujo zitatokea, sitarajii, kwa sababu wapo viongozi ninawaamini hapa, na tusikamiane sana kucheza rafu. Mbali na hapa watu wana maisha mengine hapa. Unaweza ukamuumiza mwenzako, kumbe ni nguzo katika familia. Hata kama itatokea mtu ataumia, basi iwe ni kwa bahati mbaya, lakini kusiwe na dhamira mbaya ya kumchezea mwenzako vibaya.
Kwanza ninashukuru jumuiya ya wazazi kwa kuanzisha kombe hili, kombe la Wazazi Cup, na kipindi hiki cha Ramadhani. Naamini michezo ni afya, michezo ni upendo na pia kujenga ujamaa, udugu, kufahamiana. Naamini kwa michezo hii tutafahamiana, tutajenga afya zetu na undugu. Kama walivyosema wenzangu, hatutarajii mkakamiana sana, mkachezeana rafu za kupita kiasi. Hii michezo ni afya na undugu. Kwa hiyo tushikamane, tuwe pamoja kwenye hili. Asanteni.
Nawapongeza viongozi wa wazazi kata Ilala kwa kuandaa kitu hiki. Kusema kweli ni kitu ambacho kinatuleta kwenye umoja na mshikamano, ili tushirikiane kutafuta timu nzuri ambayo tutaenda kushindana katika mashindano hayo.
Ya mkoa ambayo yatakayoandaliwa na wazazi mkoa. Kwa hiyo maana tunakaa hapa kutengeneza timu yetu ya Ilala sasa. Kwa hiyo kwa ushirikiano wao sisi kama viongozi tuko pamoja na nyinyi, tuungane tupate timu imara kuweza kuwakilisha Ilala yetu. Asanteni sana.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.